Mnafahamu jinsi ambavyo LOYCE amekuwa ni kiongozi hapa kwetu, ametutumikia sana kwa mambo mengi. Yaani hata kumruhusu, unamruhusu kwa moyo kama mchungaji kwamba aondoke kwa sababu amepata baraka ya Bwana kwenda kufanya kazi nje ya mji, lakini mambo yake tulishaanza kushughulika nayo, na kwa hiyo kwa sababu nyumbani ni huku na tulishaanza kushughulika na hawa vijana, ndio maana hata leo tunamshukuru Mungu kwamba LOYCE ametuheshimu sana kwamba aje na nyumbani kujitambulisha na kumtambulisha mchumba wake kijana wetu MOSES Zephania Mgema. Na kwa hiyo tutakuwa nao asubuhi ya leo. Lakini si hao tu, tuna mwingine vile vile au wengine ambao wamekuwa ni washirika wetu hapa kanisani. VICTOR alikuwa ndio msaidizi wa mhasibu wetu au mtunza hazina wa kanisa akiwa mwanafunzi, na ametutumikia VICTOR sana sana kwa moyo mmoja, kwa moyo mpaka sasa, ingawa sio rahisi kila mtu kujua. Kwa hiyo VICTOR bado ni MDIC kweli, na sasa na yeye akachumbia humu humu mjengoni, akamtoa LEYLA Mligo. Kwa hiyo wote wako hapa, pea hizo mbili, na tutafurahi pamoja nao kwa dakika hizi chache. Hatutakuweka muda mrefu, lakini pia tunakuomba kwa maombi yao hawa pea zote mbili, wameandaa chakula kwa ajili yetu sisi wote tukimaliza shughuli hii. Kwa hiyo tulia, tufurahi pamoja nao, tukimaliza tupate chakula chetu. Mnafahamu chakula hapa hakikai muda mrefu, kianza kuseviwa ni nusu saa watu wote wameshaondoka. Kwa hiyo tutulie mbele za Bwana. Bwana ni mwaminifu. Na kwa hiyo baada ya kusema hayo, sasa niwaombe wale ambao wanawaleta pairs hizi, utaratibu wetu utakuwa hivi. Wataingia pair zote mbili. Tutaanza na pair ya LOYCE pamoja na MOSES. Nimewapa hawa kipaumbele kwa sababu MOSES ni mgeni, asije akajisikia tumemfanya pair ya pili kwa sababu ajue tunawapenda wote sawa sawa. Lakini kwa sababu wote tunawapenda sawa sawa, wataingia pair ya kwanza, halafu tutawaingiza na pair ya pili. Kama kuna mazungumzo kidogo, mahojiano kuwakaribisha, basi wote watakuwa wako hapa mbele. Tukimaliza tutakueleza sasa utaratibu wakati ule wa kuwapa zawadi tunafanyaje, lakini hakuna lolote litakaloharibika, mambo yote yamepangwa vizuri kwa ajili ya utukufu wa Bwana, na ukae sasa mkao wa kufurahi. Niombe tafadhali sasa, niombe wale ambao wanamleta LEYLA, sorry, LOYCE, wote wana LL hawa sasa wananichanganya. LOYCE ndiye atakayekuwa anaingia hapo kwanza, kwa sababu yeye ni mwenyeji, akishaingia ndio tutamuingiza kijana. Amen. Wakati wa VICTOR, VICTOR ataingia kwanza, alafu baada yake ataingia LEYLA, ili muone nimebalance vizuri mahesabu. Naona dada wa mama wanakwenda pale mlangoni ili wakaniletee LOYCE hapa ndani. LOYCE alikuwa na vyeo vingi sana. Alikuwa ni kiongozi wa moja ya makundi ya WWK, alikuwa ni katibu wa praise team yetu hapa nzuri kwa muda mrefu na mambo mengi. Alikuwa vile vile kwa wakati fulani ndiye anayeshughulika na chakula cha mchungaji. Kwa hiyo ni mtu ameaminiwa sana na uongozi wa kanisa. Na leo LOYCE anajiandaa sasa kutimiza lile lililo bora kuliko yote, kwamba si vema hata yeye awe peke yake. Wiki iliyopita walikuwa pale Singida na LOYCE akavalishwa rasmi pete yake, na leo kwa hiyo tunawatambulisha. Lakini hapa DIC hakuna dogo, mambo yote viwango ni vile vile. Kwa hiyo sasa niombe studio tafadhali, tuma vijana wako wakuletee taarifa ili umuingize LOYCE katika ukumbi wetu wa kanisa. Amen.
Kwa kawaida wakati wa chumba kama hizi sisi huwa hatusimami ili tuweze kuwafaidi vijana wetu. LOYCE huyo.
Asijakona ba.
Wow.
Zagadagada. Ilongo na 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 na.
Alipoturejesha mateka tulikuwa waota ndoto. Alipoturejesha mateka hatukuamini macho yetu. Ai wewe, wewe. Everybody now say. Alipoturejesha mateka tulikuwa waota ndoto. Alipoturejesha mateka hatukuamini macho yetu. Tumeomba sana, tukafunga sana, aliporejesha Yesu hatukuamini macho. Everybody now. Alipoturejesha mateka tulikuwa waota ndoto. Yo, yo. Alipoturejesha mateka hatukuamini macho yetu.
Tuliomba sana, tulifunga sana, alipowarejesha Yesu hatukuamini macho yetu.
Rejesha mateka
Amina, amina, amina. LOYCE, wamekutazamisha kule mapema sana hata sija kusalimia bwana. Hebu geukia huko. Bwana asifiwe. Hujambo? Kweli leo mbadilika. Haya, amina basi unaweza kugeukia kule. Amina, amina, amina. Sasa mniletee MOSES.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Ah.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Acheni vituko.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ye Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ye Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Jamani, MOSES huyo.
Ye Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Litukuzwe, litukuzwe, jina lako litukuzwe. Oh, litukuzwe, litukuzwe, jina lako litukuzwe.
Utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni, ufalme wako ushuke, utawale maishani mwetu, tupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu, uturehemu Baba yetu, utusamehe kama nasi tunavyo.
Asante studio. Asante studio. MOSES pole. Mashemeji wana vurugu hawa bwana. Haya, niombe sasa mgeukie huku na sogea huku MOSES. Sogea, kaeni kwenye kanga yenu leo.
Kila mtu, kila watu kanga yao. Sogea tena kidogo MOSES. Aya, nayo sogea hivi. Yani sogea tena, unaogopa kusogea? Nyinyi wa Wewe LOYCE, unataka kunidanganya? MOSES, habari za siku? Hujambo? Haya bwana, vizuri. Nashukuru sana, karibuni sana na Mungu awabariki sana. Na hongereni sana kwa mauti yaliyotokea Singida last week na leo tuko hapa. Sasa nyinyi nitawanyima uhondo wa kumuona VICTOR na LEYLA. Mtawatazama pale kwenye runinga kama mnataka. Kwa sababu nyinyi mnageukia kwangu huku. Ila wakati huu sasa niombe wale wanaomleta VICTOR tafadhali mlete VICTOR katika ukumbi huu wa ibada. Ndio bwana, safari ilikuwa nzuri eh? Mungu mwema sana. Umemwona LEYLA? Nani, LOYCE? Sasa LOYCE hapa na familia kubwa kweli hapa. Tawahoji baadaye. Tawahoji kidogo baadaye. Alafu tutawaombea. Tunawasubiri kule nje tafadhali. Atakayeingia sasa ni kijana wetu VICTOR Obed Mandalisa.
Wapi vigelegele? Oh, mimi ni kinare, mimi ni kinare, mimi ni kinare. Yeah, mimi ni kinare, mimi ni kinare, mimi ni kinare.
Mimi ni wajue, mimi ni wajue, mimi ni wajue.
Mimi ni wajue, mimi ni wajue, mimi ni wajue. Mimi ni kinare, kinare, mimi ni kinare. Mimi ni kinare, kinare, mimi ni kinare.
Asante studio, asante studio. Wasimalize na ya wakati wa harusi. VICTOR, karibu kwenye kanga bana. Inakuhusu hiyo kanga hiyo. Ujambo. Bwana jamaa hawa mpaka akasema bwana, mnajua kwamba alikunywa breakfast asubuhi. Anaweza akapata matatizo hapa alafu tukaharibu shughuli. Bwana toka kule unaona unatembea juu tu, kitua hivi unarushwa juu. Ndio, Mungu akubariki sana. Umpendeza sana VICTOR. Amina, amina. Basi wakati huu sasa nikuombe VICTOR peke yako ugeukie kule kwa sababu nataka kumuingiza mahali hapa sasa LEYLA Mligo kwa ajili ya shughuli yetu hapa ili tuanze ratiba yetu. Naomba tafadhali studio sasa mniletee binti LEYLA Mligo. Naitwa LEYLA Nebat Mligo.
Amejibu kwa wakati. Amejibu maombi. Wapi vigelegele?
Haya, geukieni huku. Asante sana studio. Geukieni huku sasa. Naona kumbe zimekuja pea mbili, alafu zote zinafanana, zimeandikwa MUNGU hakunyimi ukimweka kwenye ulimi. Waswahili wana maneno. Leila, Bwana asifiwe. Za siku. Aha, karibu. Wapendwa watu wa Mungu, mchana huu wa leo Mungu ametupa neema kubwa sana. Kama nilivyosema, ni mara yetu ya kwanza kuwa na chumba mbili kwa mpigo. Huu ni unabii kwamba kuna wakati tutakuwa nazo tano kwa mpigo au zaidi. Amina. Wapendwa, amina. Na kwa hiyo ni heshima yangu sana kumkaribisha LOYCE Amos Rugumba pamoja na kijana wetu MOSES Fanie Mgema, alafu na VICTOR Obed Mandalasi pamoja na binti Leila Nebat Mligo. Sasa tutakavyofanya, nitazungumza na couple moja, halafu tutazungumza na couple nyingine. Na nianze upande wangu wa kushoto kwa sababu niliwaingiza mwisho. Basi naomba tafadhali mtu mmoja aje. Nani yuko wapi? Amoni. Yuko wapi Amoni? Hayupo. Yule leo ndio alikuwa anapaswa ashike mic yule. Njoo hapa, njoo hapa nani Kankungonde. Mordekai njoo. Huyu mwanangu bado yuko shule, kwa hiyo hayamhusu sana. Lakini amen. Bwana utashika mic leo. Sasa wa kwanza kabisa mpe VICTOR mic. Na VICTOR pamoja na LEILA walisoma chuo pamoja, walikuwa wote kanisa hili. Walipokwenda Dodoma nasikia wanasali makanisa mawili tofauti. Yaani sasa sijui ilikuwa ni mbinu au ilikuwa namna. VICTOR, hebu tuambie, huyu mdada uliweza kumchokoza lini? Leo mambo yote hapa hapa.
Nilianza kumchokoza ilikuwa 2020.
2020 ulikuwa bado uko shule wewe?
Yes.
Mnasoma shule alafu na mnaanza na mambo haya. Tunawatuma mkasome chuoni alafu mnaanza na mambo tena ya ku Jamani, jamani, 20 mpaka 24 mmejitahidi sana. Mlikuwa ni study mate wako, mnakwenda kusoma pamoja?
Hapana.
Lakini mlikuwa pamoja fellowship.
Yes.
Fellowship zina mambo. Kwa hiyo ukawa unampiga rada tu, yeye anapita huku akiimbisha. Na unajua ile alivyo mjanja mjanja, kila wakati anacheka, basi unampiga rada tu.
Yeah, ni kweli kabisa.
Haipendezi hivyo VICTOR. Unajua VICTOR ni mpole sana. VICTOR ni mpole sana kiasi ambacho huwezi kufikiria atampiga rada mdada wako fellowship. Sawa bwana. Hebu nieleze, LEILA alikusumbua sumbua baada ya kwenda kumwambia kwamba Mungu amezungumza na wewe? Alisumbua eh?
Hapana.
Hapana.
Hapana. Nilipata majibu yangu siku hiyo hiyo. Sababu naye ni kitu hicho hicho kilikuwa kinamsumbua.
Siku hiyo hiyo. Jamani, mnasikia? Hebu mpigieni Yesu makofi. VICTOR, nataka kukuhoji kwa ajili ya vijana wengine. Unafikiri ni kwa nini ilikuwaje ikawa hivyo? Ukapata majibu yako siku hiyo hiyo. Hiyo ni mpya, sijai kuisikia. Unadhani nini siri ya mafanikio yako?
Nafikiri labda kwa sababu nilimfahamu kabla, tulivyoishi pamoja kwa muda kidogo, baadaye yeye akawa Tunapendana, yaani ananipenda na mimi hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo
Yaani hapo kabla hata hujamwambia.
nafikiri hivyo kwa sababu alivyoniambia siku
Unanitia mashaka, unanitia mashaka Victor. Unanitia mashaka kwa sababu tukaanza kupendana hivi. Yaani urafiki urafiki tu.
yeah,
Afadhali angalau umenisaidia bwana moyoni, nikasema huyu bwana huyu anaanza kupenda penda mapema na mimi sijamtenga, yuko hapa kanisani. Amen. Alafu na Victor ni mtu mwenye tabia ya maombi sana. Ni mkimya lakini anapiga mambo yake hewani tu huko kwenye ulimwengu wa roho. Alipotuma tu ombi la kwanza, mambo yakajipa.
kweli.
Uliandika barua. Sisi zamani tukaandikaga barua. Wewe uliandika barua, simu au tulimuita ukamwambia, dada Leila, mimi na jambo nataka kukushirikisha.
Nakumbuka kipindi cha corona,
Kipindi cha corona.
wakati tupo ile likizo, niliomba sana juu ya hili swala baada ya kufundishwa na wewe Duse semina ya mahusiano yenye
Ndio. Uliomba sana eh? Oh, so unaniingiza na mimi.
Kwa hivyo siku nilimuomba tu appointment tukutane,
Ndio.
tukala kitimoto, then akanieleza.
Wadada muepuke vitimoto. Anasema Victor, nilimuita tuonane tukala kitimoto. Victor mjanja alitega mtego. Sasa hebu naomba umpe Leila hiyo mic. Ili Leila, mimi nataka kukupongeza. We mdada umeokoka kweli. Yaani moyoni huna hata kivuli cha uongo uongo. Unaambiwa siku hiyo, unaambia kaka, ombi lako limepita. You are exceptional. Nini kilikuvutia kwa Victor mpaka ukampa jibu siku hiyo hiyo?
Victor ni kijana ambaye anamjua Mungu, anamtumikia Mungu. Ndio kilichonivutia zaidi.
Hizo sasa ni kwa ajili ya mchungaji. Sasa kuna zile nyingine ambazo husemagi, lakini leo nataka useme. Sio kwamba na wewe ulishaanza maombi kabisa unaomba, Mungu ukinipa kale ka kijana kale, hebu niambie kweli.
Ni mtu ambaye alikuwa anajitoa sana.
Mbona nikwepa? Hukuanza maombi kweli, wazaa Mungu kale ka kijana kale kanakojitoa sana. Leila anacheka sana, lakini hiyo nitamwachia yeye na Victor kuzungumza. Lakini kimsingi niseme tu wapendwa, kwa ajili ya vijana wetu wote wa hapa, sisi wachungaji wenu tunawajua. Kwanza tunawaona kila siku kwenye maisha, kwenye utumishi, lakini pia tunaye Roho Mtakatifu anayetunong'oneza. Haleluya. Sasa huwezi kujificha kwetu. Hata tukikutizama tu hivi tunakuombea, sio rahisi kujificha. Kwa sababu tunapomuomba Mungu na kumlilia, wakati mwingine anapiga indicator hivi ndani. Kwa hiyo niseme tu kuwatia moyo, kuishi maisha ya Ukristo wa kweli inalipa sana, kwa sababu Mungu hawezi kukuacha. Na vijana hawa ni ushahidi. Tumesikia kwamba Mungu amewasaidia, walikuwa shule ni kweli, lakini kila mmoja alimuona mwenzake na akafikiri kwamba huyu ni husband material na huyu ni wife material, yani kama hivyo. Kwa hiyo hata walipoangalia amani moyoni, amani ipo. Dada, nataka kuja kuzungumza na wewe kitu, kapigwa kitimoto. Alipopigwa kitimoto akauliza, sasa unasemaje? Sema kaka, bila wasiwasi wowote, hata mimi Bwana alishazungumza na mimi. Kwa hiyo hongereni sana. Na sasa wiki iliyopita Victor alimvalisha Leila pete. Hebu Leila geuka sasa uonyeshe kanisa pete ile Victor alikuvalisha wiki iliyopita. Na sasa nataka, kwa sababu Leila ndiye alivalishwa pete, sasa geukia kule Victor aliko Leila, na Victor geukia huku aliko mdada. Naomba apewe mic Leila aseme ya moyoni ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Victor. Lakini zungumza na Victor, ndugu zako wajue kwa kweli huyu ni chaguo lako wewe. Hukushinikizwa na mtu. Leila tafadhali.
Victor, katika wengi moyo wangu umekupokea na Mungu atusaidie.
Victor katika, yaani ni rahisi hata kurudia maneno yake, maana ni mafupi ya uhakika. Katika wengi moyo wangu umekupokea. Mungu atusaidie. Short and clear. Makofi mengi kwa Bwana. Victor, na wewe umwage sera sasa, na wewe siwe mafupi mkaka. Hebu chukua mic hapo. Zungumza na Leila ajue kwamba Leila, leo nimekuleta Dar es Salaam kwa mchungaji wetu, mbele ya ndugu zetu wote. Leila, 1 2 3, nisikuwekee maneno mdomoni Victor. Endelea.
Amen. Leila, nakupenda
Wow.
kama nilivyokuahidi tangu siku ya kwanza kwamba nitakupenda, nitakutunza na nitakulinda. Mungu atusaidie, itakuwa hivyo.
Amen. Hallelujah. Makofi mengi kwa Bwana. Naomba mgeukie huku kwangu sasa, tutawaombea baadaye kidogo, lakini niombe Mordekai uhamie upande huu kwa Mose pamoja na LOYCE. Naomba uwape mic tafadhali. Anza na LOYCE. Anza na LOYCE, maana anatabasamu pana sana. Amefurahi sana. Kama kawaida yake. LOYCE mama. Yaani mimi unajua ulikuwa unatusumbua na mama yako. Si unajua? Yaani ametusumbua huyu, hasemi vitu vyake. Mzee Amos ametusumbua huyu, anajua mwenyewe. Kila ukikaa ukimtizama sasa LOYCE umemaliza shule. Akikupiga jicho moja unaacha kuzungumza naye kabisa. Unajua mwenzangu kaokoka sana, sidhani kama ana mpango wa kuolewa. Kwa hiyo LOYCE amekuja kututamkia, alianza kunijulisha yuko huko mbali huko. Akaniambia mchungaji nakuja, lakini nina neno. Haleluya. Mungu ni mwaminifu sana. Na LOYCE naye mama askofu. Haya. LOYCE, umemfahamia wapi Mose?
Mose nilikutana naye chuoni kipindi ninasoma college.
Ndio. Ndio.
Tulikutana, tulikuwa tunasali wote kanisani.
Okay.
Ndio.
Wapi hapo?
Mwanza.
Ah, kumbe ilikuwa mmekutana Mwanza kabla hujaja Dar es Salaam.
Ndio. Ya, kabla sijaja Dar es Salaam.
Ah, kwa hiyo unamfahamu sana huyo kijana.
Ndio.
Unajua ukorofi wake. Anacheka anasema, mchungaji Moses sio mkorofi. Wewe umeona alivyo mpole. Mimi watu wapole nawaogopa. Ukimchokoza akichukia unaweza usisimame. Lakini LOYCE anatuambia anamfahamu Moses siku nyingi. Hiyo ni moja ya vigezo vya muhimu sana. Sasa mtu mwingine anakuletea mtu anakuambia nilikutana naye mwezi uliopita. Unamtizama unajua, hivi huyu anajua anachofanya au hajui? Kaa na mtu mfahamu vizuri, kwa sababu watu wote tuna madhaifu yetu na nguvu zetu, tuna baraka zetu na maono yetu. Na ukimfahamu mtu vizuri unaweza kwenda naye vizuri. Amina. Ndio maana LOYCE ana confidence. Ukimwangalia machoni unamwona anajiamini. Kwa hiyo LOYCE, ulipomfahamu huyo mkaka wakati huo, lakini sio kwamba ndio alikuwafuata wakati huo, hapana. Wakati huo mlifahamiana fahamiana tu.
Ya, alikuwa rafiki wa rafiki yangu.
Aha.
Ndio. Kwa hiyo nilimfahamu kupitia huyo rafiki yangu. Tulikuwa wote ni wana praise.
Sawa sawa. Na Mose anaimba.
Ndio. Ndio.
Mose hongera bwana. Ndio. Sasa alikuja kukutamkia lini akamwambia LOYCE, unajua vijana wanakuwa na maneno mengi wakati mwingine ya mzunguko mzunguko. Hiyo ilikuwa lini hiyo?
Baada ya kuwa marafiki kwa kitambo kidogo, ndipo akanifuata.
Wakati huo uko Mwanza huko huko?
Ndio.
Yaani unakuja Dar es Salaam tayari mwenzetu, kumbe ndio maana ulikuwa mkali. Sasa anajua siri yako mama. LOYCE alikuwa anajua anachofanya bwana. Alikuwa mkali, ukijaribu kumdodosa dodosa hivi unamwona kabisa ananuna, unasema LOYCE tumwacheni na Yesu wake. Tumuombee. Kumbe alikuwa na Mose moyoni. Mungu mwema sana LOYCE.
Haya bwana. Siku hiyo sasa alipokuja kukuambia, alikuambia je, alianzaje? Na alikupeleka kwenye kitimoto? LOYCE anacheka tunashindwa kusema. Mpe mic Moses bana. Mpe mic atakusaidia. Moses, karibu sana.
Asante sana.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili yako.
Amina.
Amina, amina. Na tuna matumaini makubwa sana. Wazee tunapoona vijana wanafikia level hii tuwajisikia amani. Yaani mawazo yetu tunafikiri makubwa sana. Siku moja nitakwenda kwa LOYCE, nitapikiwa chai ya maziwa, nitakaa nitachati na wajukuu. Ndio mawazo yetu tuliona, wala sio makubwa sana. Kwa tunawaombea neema ya Mungu na baraka ya Mungu kwenye maisha yenu. Amen. Sasa wewe ndugu yangu, toka mko huko Mwanza ukaendelea kuvumilia mpaka leo, na LOYCE naye akaendelea kupiga chenga. Najua kuna watu ambao walijigonga gonga hapo kupeleka maneno mazuri, lakini LOYCE akaweka msimamo. Unafikiri na wewe nini kilikupa msimamo wa kusubiri mpaka amalize shule na umlete kwa wachungaji na wazazi?
Ninachoamini kwamba majira ya Mungu yalikuwa hayajafika.
Sawa.
Kwa hiyo mwaka huu yalifika.
Amen.
Ndio maana tukachukua hatua ya kuja kwa wachungaji.
Amina, amina. Na sasa unataka kumwambia nini LOYCE mbele ya ndugu zake na baba yake mimi na mama yake tuko hapa? Hebu geuka kumueleze yeye.
Kitu ambacho naweza nikamwambia LOYCE ni kwamba LOYCE ndiye nimekuchagua wewe, na sio kwa bahati mbaya, ndio maana umeweza kukaa kwa muda wote, lakini sijawahi kubadilisha mawazo yangu kwa sababu all around sijawahi kuona binti mzuri, mpole, anayemjua Mungu kama wewe.
Wow. Wow.
Ndio maana nilijitahidi kukusubiri kwa kipindi chote ambacho umekuwa shuleni na tukiwa mbali.
Hebu jamani, makofi na vigelegele vingi. Na sasa ni muombe LOYCE na yeye atuonyeshe mkono wenye ile pete ambayo alivishwa kule Singida last week. Makofi jamani, makofi mengi kwa LOYCE. Amen. Mpe mic LOYCE na yeye ajibu mapigo. Zungumza na Moses.
Moses, napenda kukushukuru sana kwa uvumilivu wako kipindi chote. Lakini pia siku ya leo ninayo furaha sana mbele ya familia yangu pendwa ya DIC kukuambia kwamba wewe ndio nimekukubali na namuomba Mungu atushike ili tuweze kufikia ile hatima ambayo tunaitarajia. Mungu akubariki.
Amen. Makofi na vigelegele. Naomba mgeukie huku sasa. Wapendwa watu wa Mungu, baada ya mambo haya ya kufurahisha na ukiri wa vijana wetu kila mmoja kwa mwenzake, sasa ni wakati mzuri kuwaombea. Wanahitaji maombi. Sisi ambao tumekaa kwenye ndoa tunajua kwamba toka mchakato huu wa sasa hivi unamhitaji Mungu sana. Sasa hivi kipindi hiki mpaka mwezi huo ambao mnakwenda kufunga ndoa ni kipindi hatari sana. Kwanza mtakuwa na mazungumzo mengi ya maandalizi. Sasa mtakuwa mnajua tumepata kibali mpaka kanisani. Adui hataacha kuingia katikati ajaribu kuwaharibia. Kwa hiyo kama mlivyomshinda kwa miaka yote, Mungu mliyesimama naye atawashindia pasipo shaka lolote. Na tutafurahia sisi wote kuona siku zenu na kuwaombea baraka kwenye maisha yenu. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya kanisa lote nasema tunawapenda sana na tunawashukuru kwa sababu mngeweza kuishia Singida au mkaishia Dodoma, msije huku.
Lakini mliona mioyoni mwenu kwamba mje mshiriki baraka hii pamoja nasi. Sisi tunamshukuru Mungu sana kwa upendo huo. Mmeingia gharama ya kuja kutoka huko kuishi hapa mjini na mambo mengine mengi kwa ajili yetu. Tumeuona upendo wenu. Kwa hiyo sasa niwaombe wachungaji wote tuliopo, tafadhali njooni ili tuweze kuomba na vijana wetu. Naomba tafadhali mje ili tuweze kuomba. Na tutaanza na couple moja ili tusiwabanie baraka zenu, alafu tutahamia kwa couple nyingine. Tuanze huku kwa kina Victor. Amen. Taomba tafadhali tunapoomba basi sisi wote mawazo yetu na sala zetu tuzielekeze kwa watu wetu huku. Amen. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwaminifu sana, na kwa sababu Bwana ya muujiza huu ambao umependa kwamba na sisi tuuone na tushiriki. Nakushukuru kwa ajili ya Victor, nakushukuru kwa ajili ya Leyla. Asante kwa ajili ya maisha yao. Wamekuwa vijana waaminifu kwa wazazi, wamekuwa waaminifu kwa kanisa, wamekuwa waaminifu kwako Mungu. Na kwa hiyo Bwana wanastahili baraka zetu zote. Tunawabariki Bwana Victor pamoja na Leyla, kwamba katika Bwana maisha yao wanaposubiri sasa kuunganishwa katika ndoa takatifu, na Bwana watakapofikia wakati wa kuunganishwa, waunganishwe na wewe mwenyewe Mungu, kwa sababu Bwana Mtakatifu wewe peke yako ndiye unayeunganisha na mwanadamu akashindwa kutenganisha. Kwa hiyo neema yako Bwana iwe juu yao, wabarikie Bwana, wafungulie milango, wape kibali Bwana kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, wakakusanye vya kutosha kwa maandalizi yote wanayohitaji. Lakini zaidi sana Bwana, ukawajalie siku ile waweze kuunganishwa katika ndoa takatifu ya Kikristo. Tunatangulia kuwekeza katika maisha yao ya mbele kwamba Bwana, baada ya kuunganishwa pamoja, neema yako itaendelea kuwa pamoja nao na utaendelea kuwatumia na kuendelea kuwabariki sawa sawa na ahadi zako. Tunakushukuru Bwana tunapoweka sasa mikononi mwako katika jina lako Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tumshangilie Bwana. Amen. God bless Victor. Amen.
Amen. Asante sana.
Na sasa kwa ajili ya Moses pamoja na LOYCE, na pia kama tulivyofanya kwa vijana wetu waliotangulia, mioyo yenu na sala zenu ziwe hapa mbele tunapokwenda kumwombea Moses pamoja na LOYCE. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, wewe ni Mungu mwema na mwaminifu sana. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya vijana wetu hawa Moses pamoja na LOYCE. Asante kwa ajili ya maisha yao Bwana. Walizaliwa katika familia zao, na Bwana Mtakatifu, kama wazazi wengi tunakuwa na matarajio, lakini Bwana hakuna lolote jema linaweza kutokea kwa maisha ya watoto wetu kama si kwa mkono wako. Kwa hiyo tunakushukuru kwa ajili ya mkono wako mwema uliowatunza toka walipokutana wakiwa shule mpaka leo, miaka imepita na wamesimama katika msimamo ule ule. Bwana Mungu, nawaleta mbele zako sasa nikijua kwamba Bwana hao ni wanadamu pia wenye mipaka. Bwana, vunja kila hila na kila nuizo na kila mpango mbaya ibilisi katika maisha yao, uharibu kabisa katika jina la Yesu. Na Bwana Mtakatifu, neema yako iwafunike Bwana, neema yako na upendeleo wako Bwana uwe pamoja nao, na kwamba Bwana wanapokaa na kujiandaa kwa ajili ya siku ile watakapounganishwa katika ndoa takatifu ya Kristo, Bwana usimame pamoja nao, wapatie Bwana vile wanavyohitaji kwa ajili ya maandalizi, wafungulie baraka na wape kibali kwa watu wote Bwana wanaowafahamu.
Na Bwana Mtakatifu, siku ile watakapokuwa wamekuja mbele zako kwa ajili ya ndoa yao Bwana, ikawa ni siku kuu mno, siku itakao kurudishia wewe sifa na utukufu. Na zaidi sana Bwana, tunawaombea hata kwa maisha yao baada ya ndoa, tukiamini kwamba Bwana Mtakatifu utawaunganisha na utawalinda na kuwatunza afya zao na usalama wao, na kwamba Bwana watakapokuwa tayari katika ndoa, Bwana Mtakatifu utawaacha wala kuwapungukia, utasimama nao, utapambana kwa ajili yao na kuwainua Bwana, kuwasimamisha katika kweli yako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Sasa Bwana, tunawabariki vijana hawa katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Tumshangilie Bwana. Amen. Amen. Barikiwe sana. Amina, amina. Barikiwe sana. Amen. Oi, barikiwe mama. Amen, amen. Sasa nataka kuwatazamisha kwenu ili niwatambulishe, na hizi couples mbili ni wachumba ambao sisi kama kanisa tulisha wapokea, kwa maana ya kwamba walipita katika taratibu zote za kanisa na za familia. Na wiki iliyopita tulifurahi pamoja nao couples zote mbili, moja ikiwa Dodoma na nyingine Singida, walipotangaza rasmi uchumba wao. Na kwa hiyo kwa kanisa ninataka kuwatambulisha vijana wetu Moses Zefania Mgema pamoja na LOYCE Amos Rugumba, kwamba hawa wawili ni wachumba kwa taratibu zote za kanisa letu. Tuwaombee, tuwashike mkono, tukiwaona wanafanya vitu vyao tujue jamani, hawa ni rasmi, wanaelekea kwenye ndoa sasa. Amina. Amina wapendwa. Amen. Na Mungu hataacha kuwabariki. Na pia niwatambulishe kwenu vijana wetu hawa wengine walio upande wangu wa kushoto. Hawa ni Victor Obed Mandalasi pamoja na binti Leila Nebat Mligo. Hawa nao nawatangaza na kuwatambulisha kwenu kama wachumba kwa taratibu zote za kanisa. Sasa wanajiandaa nao kwa ajili ya harusi yao, na naomba tuwaombee na tuendelee kuwashika mkono na tuendelee kuwatia moyo katika mambo yao yote. Ukiwaona wako shopping, basi usianze kufikiria hawa vipi na kuwaje. Hawa wamekuja mbele za madhabahu ya Bwana na hawa tumewapa tiki. Tunangoja kwa pea zote hizi mbili siku ambayo itakuwa ni harusi. Sasa mtapata taarifa za tarehe zao na mwaka huu. Kwa hiyo Mungu atatupa neema ya kushiriki pamoja nao. Baada ya kusema haya, sasa tunafuata kipindi cha kuwatambua na kuwapa zawadi. Na kwa hiyo nitaomba viti viwili. Naomba viti viwili tafadhali. Niombe viti viwili pale upande huu, sawa Stefano, na niombe Victor pamoja na Leila mkae. Sogeza